Bwana, tuwapongeze Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya katika mechi ya juzi kati hapo.
Tangia lini mtani ukampongeza ndugu yako adui ukampongeza? Adui muombe njaa, ikitokea imetokea tu.
Ameshinda mwenzao, ameshinda sita 6-1.
Kashinda wapi? Kwa timu gani? Kwa timu gani? Kwa timu gani? Unasema mimi ndo mkubwa. Hata aje Barcelona hatoki kwa Mkapa. Haya, huyo nani amekuja hapa hapa. Kakutoa jasho mimi kamasi hizo.
MCA Alger.
Si ulisema kwamba hata Barcelona akija hapa
Anaonyesha kwamba Young Africans walichokifanya ni hakuna. Hayo ni maneno yake na anasema kwamba ndo uhalisia.
bana, sio maneno yake, sio maneno yangu jamani, uhalisia unaonekana. Wewe wana Yanga tena mninukuu mimi Chaudele, narudia tena. Udele. Nasema hivi, uhalisia unajionyesha.
Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV na jioni ya leo niko tena na mwamba kwelikweli, bwana Chaudele, habari?
Safi, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Bwana fresh. Kama hivi.
Mbona kinyonge sana?
Sio kinyonge mjomba, kinyonge kwa sababu leo sijacheza mjomba. Unaona maana sikutaka kabisa utulie pale juu.
Nyie hamjacheza, si mna mambo yenu. Vijana watu walikuwa na safari yao. Wanakuja wanaenda Dar es Salaam kwa ajili ya sijui nini katokea, lakini sina imani kama mkono wenu haujahusika hapo.
Labda nyie tuseme nyie ndio mkono wenu uhusike kwa sababu gani? Mie nilikuwa na hamu nao sana kutokana nataka pale juu situlie. Sasa mmeona msababishe muhemeheme pale juu. Si mbaya, tunasubiria. Tunasubiri.
Naam, basi hii ni mara baada ya mechi mbalimbali kupita hapo, wakati klabu ya Simba na klabu ya Yanga zikiendelea kugombea nafasi ya pale juu, kushika nafasi ya kwanza na kuendelea kusalia kupigwa na upepo pale juu. Na sasa msimamo unaosoma ni kwamba klabu ya Young Africans ndiyo ambayo inaongoza pale juu, wakati klabu ya Simba ikiwa chini, lakini Simba wakiwa na kiporo. Chaudele, hebu tuzungumzie.
Sema hivi, usiseme kwamba Yanga anaongoza pale juu. Sema hivi, Yanga amesimama pale juu kwa sababu kuna mtu hajacheza. Hataji jina, kuna mtu hajacheza. Umeona? Sasa na vile kwambia bwana tangulia na basikeli ya udongo afu mbele kuna mvua, afu mimi nakuja na basikeli uje. Unahisi kwamba utafika wapi? Na kukuta, sio? Unaona basikeli ya udongo afu mbele kuna mafuriko mjomba. Sasa sijui utavuka vipi?
Okay. Haya ni matangazo kwenu wana Yanga. Hali ni tete huko. Wanasema kwamba mnaongoza kwa sababu wao hawajacheza. Bwana, tuwapongeze Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya katika mechi ya juzi kati hapo.
Tangia lini mtani ukampongeza ndugu yako adui ukampongeza? Adui muombe njaa, ikitokea imetokea tu.
Ameshinda mwenzao, ameshinda sita 6-1.
Kashinda wapi? Kwa timu gani? Kwa timu gani? Kwa timu gani? Sasa KMC nani bwana?
KMC kubwa.
KMC nani? KMC nani?
Mpangaji
Sasa ndio kama vile mbona fuku nahusika mjomba? Mbona tunajua hilo? Kwamba nyinyi mmesema saa hizi mnautaka ubingwa. Iwe isiwe, hata kwa furushi. Ndio kama vile watu wamepeleka furushi nani ile bwana, wale hawashuki. Kwa hiyo mmepeleka furushi fulani hivi, watu wamechungulia bwana. Na ushahidi tunao, kwa nini hatujui?
Kwa hiyo walishindwa kupeleka furushi JKT.
Sasa ile ni taasisi. Ni serikali yenyewe. Serikali unaweza kwa nani? Wewe uone kilichotokea. Sasa wewe angalia watu wenyewe magoli mmefunga, si umeona mwenyewe mpira wenyewe jana, si umeuona? Angalia ule mpira wale watoto wa kufungwa goli 6 wale.
Walizidiwa na mafuriko wana Young Africans.
Hujanijibu swali. Wale wa kufungwa goli 6 kwa mpira ule uliona jana? Ndio hiyo baba furushi, ila si mbaya, sisi tunataka twende hivyo hivyo, kila mtu ashinde zake. Maana kila mtu akishinda zake na kukutana mimi, yani time hii mjomba. Tutaongea Kiarabu yani.
Mechi ya dabi bado ni mechi ngumu, huwezi kwenda na confidence kiasi hicho.
Narudia tena. Hiyo mechi. Baba. Sasa hivi siwezi kuongea mengi sana kwa sababu nilikuwa na hamu sana na Dodoma Jiji. Ila sasa Mwenyezi Mungu si Asmani bwana. Lilotokea limetokea. Kwa hiyo wachezaji wangu, yani wachezaji wetu sisi Simba. Na mimi nikiwa, maana mimi pia ni mchezaji, maana ni mchezaji wa 12.
Okay. Wa 12.
Kwa kwamba mimi hapa sikupenda kile kilichotokea. Ila najua huenda dua zenu kwa bwana hawa watu wasimame kwanza ili wachezaji sisi miili ipoe. Haitopoa. Subiri uone atakayekuja mbele yangu mimi, mbona kawaida yangu.
Unaruka naye, uko tayari kwa ajili ya kuruka naye. Bana, hayo ni maneno yao, lakini bana wapewe maua yao, walikufunga mtu sita bila 6-1 si kitu rahisi kiasi hicho, na sijaona Simba wakifunga magoli zaidi ya 5 katika ligi kwa sasa.
Kinahesabiwa pointi magoli. Kwanza kwa goli zidi ngapi?
Magoli umenzidi mangapi?
Goli ni nyingi, gap Gap ni kubwa.
Ngapi? Ngapi? Goli ngapi? Goli ngapi? Alafu wewe umefungwa ngapi? Ehe. Unajua vizuri?
Hapana.
Kumbe hujui.
Hebu tupe elimu.
Sasa ndio jiulize za kwako, kwa sababu mimi ninavyojua sawa.
Wape elimu watazamaji wangu.
Sisi tunaangalia tunashinda ngapi alafu nyuma haturuhusu. Asa hata ushinde 10 lakini ukaruhusu bado ni kazi bure. Ndio ile kwamba unafukuza mwizi alafu mlango umeacha wazi. Unajua kitakachotokea nyuma. Maana mwisho wa siku, kwa sababu hapa mpaka sasa umezidi goli 9. Tena sio 9 kwa sababu tayari umeshadondosha, wamekufunga tena clean sheet una. Sawa. Pale yule mtu kwa mdaka mishale. Bwana, ile mechi yake ni goli ndugu yangu. Nadhani kama ulikuwepo. Bwana, yule jamaa mwamba. Kati kati. Kati kati. Da! Hakuna cha clean sheet. Mshaji nani unahesabia kaza clean sheet. Bwana wewe, yule mtoto yule. Hatari sana. Haya, na leo hii jana mmecheza. Sawa. Haya, hamna clean sheet. Ndio ujue kwamba furushi inatoka kwamba wale watoto wana uwezo wa kuzuia na kuwafungeni. Ila sasa furushi ndio inasema jamani, wenzenu bwana. Kwani kule mlikimbia nini Chamazi? Kule mlikimbia nini Chamazi?
Hayo ni maneno yako bwana Chaudele.
Kwani kweli kuna mtu asiyejua? Yaani useme kwamba eti maneno yangu. Uhalisia upo. Kule mlikimbia nini? Kwa sababu kule mlikuwa mnabanwa, kule kuna kamera.
Wenyewe wanasema kwamba kamera zilikuwa shida, lakini pia wakati mwingine wakiwa wanafanya mazoezi ya usiku umeme unakatika.
Hapana. Hakuna kitu kama hicho. Mlianza kwanza kumhujumu Simba. Sawa, unakumbuka wote tulikuwa kule. Baadaye mkaanza kuihujumu Simba. Simba tukahangaika, tumeenda Arusha tukaona ule uwanja bado haukizi.
Kaenda Morogoro.
Tukaona bado. Umeona? Tumerudi wapi? Nyumbani KMC. Mmekwenda we sasa wale wote wakajua bwana ninyi mmezidi, kama kuloga sasa mmezidi. Maana ile mechi kama nakumbuka watu wamepiga dawa wao wakaenda kumwaga maji ya baraka, umeona wamechukua maji kwa Mwamposa huko yakamwagwa pale. Yanga kila nani wakakalia, akasema hamna, hatukubali. Wakarudia tena kumwaga dawa. Azam bwana akamwambia nyie Tabora, hebu maji haya ya baraka, akasema hamna shida. Hawakumwaga maji wao nani tu miguu bwana tu nani maji ya baraka. Wanavuka mganga wao kule Chali. Hoya, kwanza hujasikia kwamba mganga Yanga alikuwa anaumwa tumbo? Kaugua tumbo sana, na baada ya pale ni vichapo vichapo Gamondi nje. Haya. Ndio kama hivyo kimataifa baba, mimi siongei huko kwanza maana huko nitatafuta shari na watu. Mimi Simba niliwaambia tangia naanza ninajitafuta. Yaani najenga nini? Kikosi. Kocha sasa hivi amekwambia tumefikia 58% kujitafuta. Ina maana ni bado hata 60 hatujafika, lakini unaona kinachofanyika kinaonekana. Wachezaji wa kuungaunga, lakini unaona mwenyewe. Sasa wewe mwenzangu mwenye kikosi bora kwa ligi ya ndani nenda kununua mechi, ila kule
Bwana Israel Mwenda amefunga goli sehemu ambayo bouncer wa timu yako alifeli kufunga goli la kutap in rahisi kiasi hicho.
Ukishasema kwamba hela inavunja mlima, sawa? Inang'oa nyumba, mti unang'olewa. Mti ule unajua wewe kwamba huu mti bwana haung'oleki, lakini mbele ya hela. Hata mwambie tu ni bwana huu mti anataka utoke sasa hivi. Dakika 0. Kwa hiyo hata furushi imepita pale unafikiri haya amkabili iweje? Hata haitaki kazi.
Sasa yeye nafasi ilipatikana sawa, lakini huyu ndugu yako alifeli ile ile.
tayari Amefeli kwa sababu ya furushi. Kwa nini unafikiri wachezaji wengi nani hawavuki hawaendi nje kwa sababu gani? Hawaendi nje kwa sababu gani? Washazoea ndani rushwa nyingi. Mafurushi mengi. Kule akienda na njaa. Kule juhudi yako unataka kutoa. Sasa hapa anajua kabisa hata nisipo nani, anajua kucheza tuna Simba au Yanga. Kuna furushi, kuna donation tunapewa hapa. Wewe niende kule kufanya nini njaa? Ndio maana wachezaji wengi wanarudi wasiojitambua, lakini wanategemea mafurushi. Umeona?
Okay.
Mo saizi angesema ashindane na GSM. GSM asingeweza. Ila Mo anakuambia nataka mpira wa vijana wangu fanye wacheze. Umeona?
Okay.
Bosi wangu ni baili, wanasema ni baili, lakini mimi namsifu sana Mo. Mo anafanya vile kwa sababu haya anasajili, anawalipa mishahara yao, posho wanapewa, atoe rushwa ya nini?
Okay.
Atoe rushwa ya nini? Eti ainunue timu pinzani ili kusudi labda wakubali kufungwa? Hapana. Ndio maana kuna kila timu inayocheza na Simba, yani kife kife kweli kweli, yani wanakamia kwamba afe beki afe kipa, mpira ufanye nini? Upite kwenye nyavu au wasipite hapa, mpira upite, mchezaji adondoshwe. Ndio maana unakuta muda mwingi Simba anakamiwa. Kwa sababu gani? Wanaangalia Mo, mbona baili?
Ubaili wa Mo ndo unaiponza timu, lakini mimi nasema ubaili wa Mo ndo unaijenga timu. Wengi wanamlaumu Mo, baili sio acheze nani mechi za nje. Mechi za nini? Maana mechi za nje.
Lakini bwana Chaudele, tunashuhudia hata kama hayo unayoyasema mimi sijui, lakini wewe hayo umeyasema, lakini mbona tunaiona timu ikimove, timu ikipush kwenda mbele, ikishambulia, yani unaona kabisa imeunganika kuanzia mwanzoni, goalkeeper pale, mabeki. Young Africans tunaona wakicheza kwa kupush vizuri. Sasa kwa nini unaweza kusemaje kwamba ushindi ni kwa ajili ya
Nashukuru mwenyewe umesema bouncer. Sawa. Kafungwa bouncer wangu akiwepo hapo hapo. Umeelewa vizuri? Mbele ya hela kuna bouncer?
Hamna.
Hamna bouncer, si ndio? Basi yani majibu yashajibu yenyewe kwamba wale bwana jamani, hapa kuna furushi imetoka hapa. Kwa hiyo ndio maana kama nakumbuka msimu ule Manja nani, kuna kipindi cha Manja ananunua mechi. Unaona unakumbuka beki anamsindikiza kabisa, bwana pita huku pita huku. Kwani hujui? Mayele mwenyewe kuna mechi fulani zilikuwa zinanunuliwa. Mayele yani beki kabisa ana uwezo nani tani ule mpira, lakini zunguka huku.
Uwezo wa Mayele bana.
Uwezo wapi bwana? Tusiende kwa Mayele, Mayele ashaondoka. Twende hapa ndani. Kila mchezaji wa Tanzania hii asiyejitambua, aliyezoea ile mteremko bwana nani mnavyocheza na Yanga jamani, wanataka kushinda hivi. Pesa zenu hizi hapa. Akivuka kule, akicheza mechi tano tu amekomaa, anaanza kusugua benchi. Sababu stress za hela ameshazoea vichenji chenji vipo. Mfano hata kina Kichua wakati wapo Simba, umeona? Alikuwa anacheza mpira akili yake yote hela. Anajua kitoka tu kwa mashabiki wanamshia chochote kitu. Kwa hiyo hata nani, wewe angalia hata mechi zilizoisha KMC au nani, unakuta baadhi ya wachezaji wa timu pinzani au ya Ken Gold, unakumbuka walipewa hela?
Pongezi.
Unakumbuka Ken Gold
Pongezi kwa goli alilofunga, maana alifunga goli.
Kwani alipewa yeye tu, sina wenzie?
Sisi tumeshuhudia bana, Aliyefunga.
Jamani. Bwana, mimi nilikuwepo uwanjani pale bwana. Ile mechi nilikuwepo uwanjani bwana. Wachezaji kibao wamepewa hela pale. Shukrani jamani, tunashukuru jamani kutuletea point hapa. Kwani hujui? Bwana mtufungeni, lakini tunataka sisi tushinde goli. Maana mwisho wa siku tutahesabu magoli. Umeelewa vizuri?
Okay.
Mpira maana mwisho wa siku unakuta mmefanana point lakini magoli. Kwa bwana hata ukitufunga sisi na sisi lazima tufanye nini?
Wafunge.
Lakini hamna kitu mjomba. Nunueni mechi na narudia tena nunueni mechi. Ila kule Mwarabu utamlipa shilingi ngapi ili auze mechi? Wewe unashuhudia kabisa hapa hapa kwa Mkapa, tena umetolea hapa hapa nyumbani. Oh, kwa Mkapa hatoki mtu. Hata aje Barcelona. Na nashukuru Mwenyezi Mungu alisikia dua langu bwana. Maana mngeshinda mngepita pale robo finali. Dunia yote ingejua kuna Yanga. Maana mmeshasema sisi sasa sisi ndo wakubwa. Sasa tuone sasa mechi hii hapa. Haya. Nyumbani hapo hapo watu wamelala na viatu. Mwarabu akasema furushi hatutaki. Sisi wenyewe tuna wale za mafuta bwana. Wewe utashindana za magodoro ndugu yangu. Godoro mtu ananunua baada ya miaka 6. Nalo lio nani labda ameibiwa, unajua nani nani bahati mbaya kibaka kapita nalo ndo anunue. Lakini wale mafuta muda wote gari inatembea ndo kama Mo. Muda wote ukikaa energy. Ukitulia maji. Sasa godoro mpaka uuze lini? Umeona? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba utashindana na Mwarabu muonge, Mwarabu anauza mafuta unauza godoro umpe Mwarabu. Hakuna.
Bwana wewe, hayo maneno ya Chaudele bana. Aki.
Alo, hebu nakurekebisha, sio maneno yangu, uhalisia. Yaani wewe mwenyewe mwana Yanga unaona, wewe mwana Yanga unanitizama, unaona kwamba uhalisia uliopo, jamani Simba wenzangu, uongo. Uhalisia uliopo, mechi zinajieleza kabisa kwamba Yanga mechi saizi anacheza na mfuko wake. Bosi wetu Mo koma hivyo hivyo. Watu wapambane, wametoka huko kwao kuja kupambana hapa. Maana yake ndo ajira yake apambane. Sasa ukisema tumie pesa ndugu yangu, tutaliwa afu mwisho wa siku tunaweza kutia aibu nje ya nchi. Twende tupambane. Na saa hizi hili kombe la Afrika ndugu yangu. Shirikisho.
Kama kwa fuko linaweza likakupatia ubingwa wa NBC, kwa nini nyinyi hamuoni hiyo ni mbinu nzuri kuitumia pia?
Yaani si mpira burudani. Sawa, sio vita. Wewe nunua, kama ni haki yangu nitashinda tu. Nitachukua. Wewe nunua na ununuavyo. One day. Kwa nafikiri wote nani jamani sasa unajua kila ukizoea kununua mwisho wa siku unakuja kukutana na timu imeshajikamilisha kama Azam vile simuona au Tabora simuona wanavyodhaminiwa. Utakutana nao wale. Hapo nakwambia blaza hapana, hiyo hela ndogo sana, ongeza. Ushazoea kuwapa milioni 10, sio 20, 30. Hapana, ongeza bwana. Au ukiangalia nani utalipa timu ngapi? Bwana basi ndio hapo kufeli. Jamani hii mechi kife kife.
Yanga chali miguu wa jamani bosi. Mbona mmeanza kufungwa, mmeanza kulamua viongozi. GSM amekaa jamani. Lakini kweli pesa ianze kutembea, tusiumize mashabiki. Lakini wachezaji wanajua kinachoendelea. Unaelewa vizuri?
Lakini mbona pia tunashuhudia upinzani wa hizi timu ndogo ndogo zinapokutana na Yanga, ushindi unaweza ukawa unakuwa mgumu mgumu, yani kwa sababu mechi nyingi ambazo tumeshuhudia ni Yanga kwamba akifunga goli la kwanza ndo angalau anapata fursa ya kuweza kufunga, lakini ugumu ule tunaendelea kuuona yani katika mechi, yani sio wanafunga kwamba kirahisi kivile. Ulioni hilo bwana Chaudele?
Unakumbuka mechi gani umetoka sare wewe? Mechi gani?
Hiyo mechi ya JKT.
JKT. Unajua kwa nini? Ile ni taasisi. Sawa. Wale wanalipwa na nini?
Na serikali.
Aha. Sasa tofauti na mtu anayelipwa kwenye mkono wa mtu. Wale wanapita kabisa viongozi wale wenyewe jamani, posho hizi. Hizi timu ndogo nyingine mtu anatoa mfukoni, sawa? Bwana kabidhi bwana wale. Yeye mwenyewe hivi umepewa milioni 10, eti kampe Michael pale bwana, mpelekee Michael bwana milioni 10. Ndafikisha yote. Bwana Michael ya mwenzie bwana pana milioni 8 hapa bwana. Mbili mwenzio kuna jamaa wangu nimekutana bwana ndai hivyo. Wale ndivyo ilivyo. Wengine watafungwa kutokana na hali zao za chini. Sababu wewe angalia haya hizi nyingine zinaruhusu magoli. Udhamini, yani zunguka kote duniani hakuna mdhamini anaweza kudhamini timu 8. Lakini GSM timu 8 ina maana anajua kabisa. Yani piga pangua zile timu 8 pointi za kwangu.
KMC amedhaminiwa na GSM.
Narudia tena, achana na KMC, nimekwambia hivi kuna pointi za uhakika kwamba nikienda pale nachukua, pale nachukua, pale timu 8. Haya pointi ngapi hizo? 8 mara 3 ngapi?
10 na ngapi hapo? 24.
24. Una uhakika? Twende una uhakika? Nyinyi unaenga
Okay, ngoja nichukue calculator yangu. Unajua ni 24.
24. Sawa. Yaani mpaka upige calculator. Umeona wanaenga mlivyo? Sasa 24 hizo mimi Simba nazitafuta kwa jasho. Wewe umeenda umechukua tu umewekeza. Bwana yeye mkubwa na bosi amepitisha chochote hapa. Maana ndo mdhamini wetu. Kwa tusimdhalilishe pale. Wewe unaweza kumdhalilisha bosi wako? Bosi anayekupa kula utamdhalilisha?
Ni vigumu. Ni vigumu.
Sasa kumbe jibu yani nyinyi wanaenga mnajua kinachoendelea. Yaani sio kwamba nani kusema ni vigumu au wepesi, wepesi upo kwa sababu tayari pale yule ndo anayetoa bonus. Tumekwama nauli, mbona timu kibao zilikuwa zinahamika, tumekwama nauli, tumekwama nauli, ndio zile ameenda kuzibeba zile zile. Jamani, sitaki mkwame nauli, shikeni hizi mizigo hii hapa.
Uwekezaji wa GSM nadhani lengo lake lilikuwa ni kuboresha mpira wetu Tanzania, na timu ambazo zimepewa udhamini
Ameboresha kipi? Kaboresha kipi zaidi ya kudondosha?
kuweka fedha ni uboreshaji.
Kuna timu gani aliyodhamini GSM ili kumfunga Yanga? Timu gani? Timu gani? Jibu swali. Tusinani. Nyinyi nataka
Hata timu ambazo hazijadhaminiwa pia na GSM zimeshindwa kumfunga Yanga. Kwa hiyo hata timu ambazo hazijadhaminiwa,
yale mfuko ndio maana nakwambia ndio maana kuna kamati ya rushwa ipo. Yanga wana kamati ya rushwa.
Simba mwenyewe hajadhaminiwa na GSM lakini alishindwa kumfunga Yanga.
Au ukisema hivyo mjomba, ndio maana narudia tena, unajua ipo hivi. Unapocheza na mtu ambaye tayari anajiamini kwamba mbona hata ukinifunga wewe afu nakwenda pale. Kwani mechi ya juzi ulivyonifunga moja hii, unakumbuka kabisa kwamba refa alihusika? Mpira umetoka nje. Mpira umetoka nje unarudishwa. Baada kibendera amenyosha hivi, afu nani baada ya kufunga goli akasema hamna kati. Lakini kibendera kule kumbuka alinyosha kibendera hivi. Kwa mpira umetoka nje. Yule bwana akajifa bwana, hebu Google sio nani hapo?
Ile aliyekuwa amedaka kamera au ipi?
Kumbe ni hivi. Sitokea nje ile.
Si lilipigwa shuti kali, lilipigwa shuti.
Mpira umetoka nje, ukarudi ndani ndo nani bwana Kijini akaurudisha ndani ndo unafanya nini?
Ukajua.
Lakini kibendera kule alishanyosha bwana, mpira umetoka. Alifanya kabisa hivi. Alivyoona refa kanyuti na yeye akashusha kibendera hivi. Kwani Kayoka alipewa adhabu gani? Kwa nini alipewa ile adhabu kwamba akuchezesha, akufanya, akutenda kwenye mechi? Kwa sababu gani? Hujui?
Makosa ya kibinadamu huwa yanatokea kwenye mechi.
Makosa ya kibinadamu wakati ndio maana kuna wasaidizi pale. Yule msaidizi amenyosha kibendera hivi. Kwani wewe refa kazi yako kuangalia huku na huku? Mbona kutizama kule kama kibendera kimenyoka? Mbona zile offside haya Kibu kachezewa kati kati ya nani? Kasema hamna, twende huku.
Nadhani ni utashi binafsi tu ambao refari anakuwa nao wakati wa mechi.
Sio utashi, hamna. Maji, unajua maji yanafuataga mkondo. Ushaona maji yanachepuka yenyewe?
Hapana, sio rahisi.
Yanafuata nini?
Mkondo.
Sasa kumbe kwa yule mpira wa maelekezo bwana, hii mechi tushinde. Ashinde fulani bwana. Offside kibao. Penalty anaacha.
Yule nani alishika na mkono kabisa akasema hamna. Kacha. Sasa uniambie nini?
Hakuona na Tanzania hatuna teknolojia VAR.
Hakuna, hajaona Yule kadondoshwa live tena yeye yuko hapo akasema inuka inuka inuka. Mambo gani sasa?
Manake huenda aliona kwa kwamba Alijidondosha.
aliona wapi? Wapi? Kwa ndio maana alipewa kwa sababu gani?
Sijajua vizuri.
Basi yani wewe ni Yanga, yani nyinyi mnahesabia kwamba tunaenda. Ndio maana narudia tena kwamba maji yafuata nini?
Mkanda.
Kwa hiyo kwamba bwana mpira wa maelekezo bwana, tumeshaelekezwa fulani ashinde.
Tuachane na masuala hayo ya Young Africans. Hebu tuje kwenu Simba, mmejipangaje kuweza kuchukua huu ubingwa ambao tunaendelea kupambana? Kwa sababu saa hizi inaonekana akishinda huyu mwenzake anashinda, akifungwa huyu na mwenzake naye akidraw, unakuta wote wamedraw. Nyinyi kama Simba mna mpango gani? Wakati tunakwenda kumalizia kipindi chetu mimi na Saudeli hapa, mpango gani wa ninyi Simba kuweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League?
Mimi naweza kusema uhakika kubeba kombe la ndani sina 100%, ni 70%.
Okay.
Yanaelekea kwenye 80% kwa sababu timu yangu bado nasuka. Unajua unapotengeneza kitu natengeneza, unaweza ukafika juu kwa pamepinda hapa. Nyumba unaweza kujenga hapo kwa ukuta unabidi uvunjwe. Umeona? Kwa hiyo ina maana bado natizama kikosi changu kipo kamili. Kwa hiyo wakati nakitizama huku ina maana mimi kugombea ubingwa ni msimu unaokuja. Ila msimu huu wachezaji wenyewe ndio wajitume. Kwa bwana tunataka hiki. Ila sina wachezaji. Nadhani mwenyewe shahidi. Sina seka pale, yani hiyo pambo kwamba sema kwamba mwenye uchu wa magoli. Huyu Ateba kaja tulitegemea ndo kaja ni wale wale, bora hata angemwacha Onana. Huyu nani huyu Mukwala naye ndio kama unavyomuona hivyo hivyo. Hakuna kitu. Miquissone tumemwacha lakini uongo mbaya, bora ungemwacha hata Miquissone. Kwa hiyo nakwambia sisi tunajitafuta.
Okay, vipi kimataifa ambako inaonekana mnapasua mnakufunga vizuri kuliko huku kwenye ligi yetu?
Huko sasa bwana uongo mbaya. Wale watoto wale wakati wanajitafuta ndani wanajua kabisa kwamba kwa sababu sisi tunajenga timu ya Simba. Mwisho dirisha kubwa tunafanya tukaachwa. Sasa tunavyoachwa huku nje huku tujitume tuone na timu nyingine watuchukue. Umeelewa manake? Ina maana wachezaji wanataka kujiuza, wapo kibiashara zaidi. Sasa na nguo unauza nguo unaibanda kwenye kabati. Sawa? Inakuwa itoe nje ionekane. Kwa hiyo wale wanavyotoka nje wao wenyewe jamani huku ndio kwa kuuza huku. Huku kwa kutafuta jina, ndio maana unakuta hivyo mambo kule yanaenda. Tunajitafuta lakini huku tunaenda mjomba. Sio nyinyi wenzetu tumeenea kuanzia nyuma mpaka mbele, alafu mwisho wa siku nyumbani unapigwa makofi nyumbani mbele ya wakwe zako, watoto wako,
Walizidiwa bana.
Kuzidiwa nini?
Hali ilikuwa ngumu.
Kwa kipi umezidiwa? Kipi ambacho umezidiwa? Sio ndio ujue kwamba ukizoea vya kupewa ndio utazoea vya kupewa.
Alishinda mechi ya Mazembe, akashinda mechi ya Al Hilal.
Mazembe ana timu? Mazembe ana timu.
Kina Kabwiti bana Mwingi.
ana timu Mazembe. Mazembe mwenyewe usikie kabisa bosi wao anasema mimi ndo najenga nini?
Timu.
Anajenga timu. Lakini kamaliza nafasi ya ngapi? Ya ngapi kama?
4.
Ya 4. Aha, kwa mmepishana pointi ngapi na Yanga?
Za kutosha.
Umemzidi wewe za kutosha? Una uhakika?
Hatumzidi yani actually Young Africans alifeli kwenda kule kwa sababu tu ya kipengele kidogo, point tatu tu. Point tatu tu ambazo alitakiwa achukue kwa Mwarabu pale.
Sasa kwa nini unapoenda kupigana unasema unaenda kupigwa unaenda kushinda?
Kushinda.
Sema nilipigwa. Usiseme kwamba alifeli. Sasa ndio hizo hizo. Hata ingekuwa pointi moja. Sasa ukiniambia kwamba eti alifeli pointi 3 tayari na maana ni failures. Yaani unajua kwamba wameshazoea kununua ndani. Kule Mwarabu amepewa fungo. Wewe bwana wewe, mimi nauza mafuta bwana. Wewe utashindana mimi wewe muuza magodoro? Wewe utauza magodoro mangapi? Mimi dumu zima nani? Yaani dumu moja la mafuta lile. Sawa? Dumu moja lile. Kwanza kwenye gari wanajaza madumu mangapi?
Ya kutosha.
Ya kutosha. Ndege wanajaza nani mapipa mangapi?
Na ni mafuta bei kweli kweli.
Alafu wale ndege yao binafsi sio nani ujue. Ndege binafsi. Tofauti na sisi mpaka mtegemee msaada wa serikalini. Bado kuna goli la mama pale. Lakini wapi? Nyumbani kweli una watoto wako wajukuu, wanangu twendeni njoni mnione baba ninavyocheza. Alafu hamna kitu.
Kwa hiyo Simba mnataka kutuahidi kwamba mnatuletea nini kwenye CAF Confederation Cup?
Mimi najitafuta ila wachezaji wanajua wanachokifanya. Mimi Najitafuta. Ila wachezaji?
Kwa hiyo mtatuletea nini sasa? Kwa sababu Young Africans alifanikiwa kuleta medali.
Chochote kitakachokuja.
Nyinyi mtatuletea nini?
Sasa medali mimi nataka nite kombe. Medali ya nini sasa? Sasa medali hivi utasema wanangu nimevaa medali, ulileta nini baba? Medali ulivalishwa wakati wewe. Nicheza finali lakini hatukuchukua kombe. Medali nini bwana? Jamani tunaona hata huku nani ukifika FA medali unavaa. Si ndio? Sasa je, haya ukienda nani kombe la nini na nani la Mapinduzi medali unavaa. Sasa huyu medali ya kushangaza medali.
Medali ya CAF tofauti bana.
Kwani Simba hajawahi kuvaa medali ya CAF?
Muda mrefu kwa kombe lilikuwa linaitwa, lilikuwa sijui linaitwaje kombe muda mrefu sana huko.
Alivaa Lilikuwa linaitwa, lakini kombe gani? La klabu bingwa. Sasa majibu unayo. Eti tu wewe tunabishana nini?
Sasa ngoja nikwambie, upinzani uliokuwepo zamani na sasa ni tofauti.
Sasa ndo naenda huko kwamba ujue kwamba ukisema ligi ya zamani na sasa ni tofauti.
Ligi ya sasa ni ngumu.
Ugumu sasa, yani zamani kulikuwa kuna vipaji. Sawa. Mtu anacheza mpira analipwa kipande cha sabuni kwamba kipande najua nyumba nzima itakufua ujue. Au uongo? Lakini leo mchezaji anaandikwa kabla mamilioni. Hamna kitu. Sasa ukisema mpira eti wa zamani na sasa hivi tofauti. Utofauti wake nini? Ni maslahi. Kwa sababu zamani mtu anacheza apate sabuni ndani. Anacheza apate debe moja la mahindi ndani. Ila leo hii mtu ananania anataka kununua hata gari 4. Anajenga nyumba hata 7. Afu leo niambie eti kwamba eti mpira wa zamani saa hizi wachezaji hakuna. Isipokuwa tunalazimisha, ndio kama tunalazimisha kwamba bwana nani, twende. Mtu atoe hela, watu waachie magoli fungeni. Honga nje sasa. Wewe si unasema mimi ndo mkubwa. Hata aje Barcelona hatoki kwa Mkapa. Haya huyo nani amekuja hapa hapa. Kakutoa jasho hii kamasi hizo.
MCA Alger.
Si ulisema kwamba hata Barcelona akija hapa usikane mtu kabla hujavuka mamba bwana.
Bwana,
Usikane mamba kabla hujavuka mto au sio?
Uko sahihi sana bwana.
Kwa hiyo nunueni za ndani ila kule. Huyo Mazembe mmempiga si nje ndani, lakini kwenye linki yupo nani kamzidi mwenzie?
Mazembe yuko juu.
Sasa umeona walichokifanya ni kazi bure. Unatwanga maji kwenye kinu.
Huyo bwana ni bwana Chaudele ambaye tumepiga naye story mbalimbali kuhusu maendeleo ya timu zetu hapa Tanzania. Anaonyesha kwamba Young Africans walichokifanya ni hakuna. Hayo ni maneno yake na anasema kwamba ndio uhalisia.
Bwana, sio maneno yake, sio maneno yangu jamani, uhalisia unaonekana. Wewe wana Yanga tena mninukuu mimi Chaudele, narudia tena. Dele. Nasema hivi, uhalisia unajionyesha. Nunueni mechi za ndani, ila kule hakunaga manunuzi. Utanunua nani ya magodoro? Si bora hata Mo ataweza akisema bwana jamani mwenzenu na nani anajua hapa bado tunashushia kuna maji kuna Wewe ununua godoro, mtu kununua godoro miaka 5 au 6. Nalo limechoka choka, watoto bila liende ndo anaenda kununua jingine. Lakini wewe hapa sasa umetulia hapo sasa ni unaweza kukaa bila kunywa maji hapo. Hapo usikute ndani Una more energy humo ndani.
Haiwezekani. Iko nani GSM Water.
Umeona sasa? Ni GSM Water yani unatamka godoro.
Bwana,
GSM Water ni godoro. Twende nani? GSM godoro.
Ulikuwa nami Michael Mgani katika Michael Epic TV.
Mbona ananikatisha bwana vipi?
Usahau kusubscribe kuweza kupata burudani za michezo, mechi mbalimbali.
Ila huyu mtizameni mwana Yanga huyu.
Mimi mtangazaji wako sina timu yoyote. Mimi na support timu yoyote ambayo inacheza mpira mzuri, iwe klabu ya Simba iwe klabu ya Yanga, tuko pamoja. Mimi ni Michael Mgani, usahau kusubscribe. Bye bye.
Mnyama Simba Chaudele. Alafu kule nje Arsenal. Sema nini mlichofanya Leicester leo?